Has been a clarion call all through. We want peaceful.
Naam, tukitoka Migori tuelekee kaunti ya Mombasa ambako mbunge wa Jomvu Badi Twalib leo aliandaa ama ameendeleza kampeni za chama cha ODM chini ya mrengo wa Azimio la One Kenya kwa kufungua miradi kadhaa katika eneo la Miritini. Wakati wa uzinduzi wa shule ya msingi ya Maganda, afisi za msaidizi wa kamishna na kituo cha polisi cha Maganda, mbunge Twalib amesema kuwa wapinzani wao kutoka mrengo wa UDA hawana nafasi katika eneo bunge hilo na kaunti ya Mombasa kwa ujumla. Twalib amesifu ushirikiano uliopo wa chama chake na Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa umehakikisha mazingira mazuri ya maendeleo.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua ndio ambao tarehe 9 mwezi wa 8 watakaotuongoza katika hii nchi yetu. Wangapi wananiosha mkono wa Mheshimiwa Raila? Nionyesheni kwa mkono jameni. Heshimu Joho kwa ajili Joho ndio deputy party leader wetu wa ODM na hatuwezi kubali kutukanwa. Kwa hivyo yale nayarudia, na ukiona kuwa mimi naweza kuuziwa uoga, basi jua kuna ndoto ya mchana, kwa sababu mimi Badi, kwa misimamo yangu ambayo nilikuwa nayo ubunge hapa awamu iliyopita, nilizuiwa kuingia hapa SGR. Ni kweli ama si kweli jameni? Kwa sababu nilisimama na watu wangu, na leo niko na imani maadamu watu hawa hawatakula maneno. Maganda Primary inaonekana, police station inaonekana, ACC inaonekana, barabara inaonekana. Niko na imani tarehe 9 mwezi wa 8 Badi Twalib atarudishwa kama mbunge katika hii sehemu yetu ya Jomvu.
Kwingineko, baada ya wasiwasi